Ni kuhusiana na watendaji wao wa vijiji na kata kwa ujumla. Labda wewe kama mwenyekiti wa halmashauri unaweza kuzungumziaje kwa ufupi siku ya leo?
Ni kweli suala la watumishi hususan watendaji wetu wa ngazi ya vijiji mara nyingi wamekuwa ni tatizo. Niseme ni tatizo kwa sababu mara nyingi sana imekuwa ni gumzo sana kwenye mabaraza yetu ya halmashauri ya wilaya Babati. Mara nyingi sana taarifa ya vikao vya kisheria huwa haviendi inavyopasa. Kuna wachache ambao wanashindwa kufanya vikao vya kisheria, ikiwa ni pamoja na vikao vya vitongoji, vikao vya serikali za vijiji kwa maana ya halmashauri za vijiji, lakini na mikutano mikuu ya vijiji havifanyiki. Hii inaonekana ni uzembe wa watendaji, lakini wengine wakiwa na hila ya kwamba wanashindwa kutoa taarifa ya mapato na matumizi, kwa maana ya kwamba na wao wana matatizo ya kiutumishi, kwa maana ya kwamba pengine wameshiriki katika sehemu ya kushiriki kwenye ubadhirifu wa mali za wananchi, fedha za wananchi. Kwa maana hiyo basi tumeona ni jambo hili pia ni jambo endelevu ambalo hatuwezi kuvumilia, na leo baraza la madiwani imechukua hatua dhidi ya watendaji wachache, watendaji 7. Hatua mbalimbali zimechukuliwa leo kupitia baraza la madiwani. Maamuzi yametolewa kwamba watendaji wawili wameonywa baada ya kuonekana utendaji wao kazi hauleti tija kwenye halmashauri hii, watendaji wawili. Lakini na pia watendaji watatu wamechukuliwa hatua na baraza hili la madiwani la kwamba umekatwa mishahara asilimia 15 kwa muda wa miaka 3, hao watendaji wako watatu. Lakini la mwisho kwenye eneo hili, watendaji wawili nao wale wamefutwa kwenye utumishi wa umma, kwa maana ya kwamba wamefukuzwa kazi kutokana na makosa walioyatenda. Ni makosa makubwa ambayo hayawezi kuvumilia. Lakini la mwisho pia niseme hapa sio mwisho, na uamuzi uliotolewa leo sio mwisho, kwamba halmashauri ya Babati inahakikisha kwamba vikao vyote vya kisheria vinafanyika kwa ngazi zote, ngazi ya kitongoji, ngazi ya kijiji na ngazi ya ODC kwa maana ya kata. Hatimaye taarifa iletwe ngazi ya halmashauri na ijadiliwe na baraza la madiwani na ipitishwe, na hiyo ndiyo haki ya msingi ya wananchi wa halmashauri ya Babati.
Labda mwenyekiti, ni sababu zipi kubwa ambazo zimefanya watumishi hao kuweza kuenguliwa kwa nafasi zao?
Mambo ni mengi, kwa hiyo kwa maana ya kwamba kwa watendaji hawa wawili ambao wamefukuzwa kazi moja kwa moja, hawa wamehusika katika ubadhirifu wa mali ya umma ikiwemo fedha za wananchi, za michango ya wananchi, wamezitumia kinyume na taratibu. Pili, lakini wameshindwa kuleta document zinazotakiwa ofisi za halmashauri, ikiwa ni pamoja na taarifa za vikao vya kisheria ambavyo havikufanyika. Kwa hiyo hakuna taarifa iliyoletwa kutoka vijiji husika. Kwa maana hiyo baraza limechukua hatua.
Labda mwenyekiti, unaweza kututajia kwa ufupi miongoni mwa hawa ambao wameweza kuenguliwa kutokana na ubadhirifu?
Ni kweli si rahisi sana kukumbuka, lakini nakumbuka ni mtendaji wa kijiji cha Sabilo kata ya Dabil, anaitwa Tayo ambaye amefukuzwa kazi na baraza hili, lakini na mtendaji anayeitwa Rashidi Laida wa kata wa kijiji cha Kimara kata ya Kiru, naye amefukuzwa kazi, na wengineo watano waliobaki, wawili wameonywa, lakini wawili ndio waliokatwa mishahara pamoja, waliokatwa mishahara na kwa muda wa miaka 3.
Mwenyekiti, swala la chakula mashuleni imekuwa mziki wa muda mrefu sana mkizungumzia hapa, na jana nimesikia pia mmezungumza kwa muda mrefu na bado kuna mapungufu kwenye swala la ulishaji shuleni.
Ni kweli suala hili la chakula ni imeleta mziki mkubwa, lakini ni jambo ambalo hatuwezi kuacha ndani ya halmashauri hii. Ni endelevu, ni siku zote tunahakikisha kwamba halmashauri ya Babati inahakikisha watoto wa shule zote za msingi na sekondari wanapata chakula cha mchana ili taaluma iweze kupanda. Kwa hiyo jambo hilo ni jambo endelevu kwenye halmashauri yetu, ni zoezi la kila mara, zoezi la kila siku, na tunahakikisha chakula inapatikana. Na kama utakumbuka huko nyuma, halmashauri yetu tumeitoa mbali. Kuna wakati ilifika kweli hali ilizorota sana kwamba hata nusu ya shule zetu za halmashauri ya Babati ilikuwa hazilishi, lakini tulifikisha mpaka hatua nzuri ya kwamba mpaka tumefikisha, tuna shule 150, lakini tulifikisha shule 146 ikawa inalisha. Lakini sasa hivi hali imeyumba, kwa maana tulikosa kuwapata shule 4 tu ambazo zilishindwa Kulisha, lakini bado tumeielekeza na umeweka utaratibu mzuri. Mpaka wajuzi imeonekana ni kama shule 10 badala ya 4, kama shule 10 inaonekana imeshindwa kulisha, lakini taarifa imetolewa kwenye baraza na maelekezo yametolewa, na sasa inatakiwa shule zote 150 ziweze kulisha wanafunzi wake.
Kuna changamoto ya madiwani ambayo alikuwa anahitaja pia kwamba baadhi ya tarafa zina uhaba wa chakula ikiwemo Babati pamoja na Mbugwe, na mkaweza kutoa maazimio kwamba wale waweze kusogezewa muda kidogo na tarafa ya Bashnet kwa sababu inaonekana kidogo na chakula mkaipa ahueni. Labda nini wito wako kwa ujumla?
Hapana, hapana, hiyo nakanusha kwamba kuna tarafa zimesamehewa kwa ajili ya njaa. Ni kweli njaa ipo kwa tarafa ya Mbugwe na tarafa ya Babati, lakini bado baraza la halmashauri ya wilaya imehakikisha kwamba watoto wapate chakula, kwa maana kile kidogo kinachopatikana kwenye familia wagawe, wapeleke shuleni, watoto waendelee kupata chakula.
Shukrani.